Ya serikali, kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa juu ya jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka ili hatimaye wahusika wote waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, pamoja na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Na nataka niwahakikishie kwanza, Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa na ameumizwa sana sana kabisa na tukio hili, pamoja na serikali nzima tumesikitishwa sana na kusononeshwa na kuhuzunishwa. Ni jambo ambalo kwa kweli halikupaswa kutokea, hasa katika nchi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukijivunia juu ya usalama na amani katika nchi hii na mfano bora katika kulinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka kama duniani. Kwa hiyo jambo hili nihakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Na nitoe wito kwa mtu yeyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yeyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, na hili naomba nilielekeze zaidi kwa wanafamilia. Wanafamilia, mjue serikali yenu iko pamoja na nyinyi, tumeumia pamoja. Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha utoaji wa haki ya mtu katika mazingira yote, kwa sababu yote. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivyo serikali haitavumilia, haijawahi kuvumilia na haitavumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu, haki ya mtu ya kuishi, haki ya mtu ya kufanya ambalo anataka kufanya kwa mujibu wa katiba yetu inavyoeleza. Na hilo Mheshimiwa Rais amekuwa amekilisimamia toka ameingia madarakani, nyinyi mashahidi. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu sisi sote ni tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na Mwenyezi Mungu ndio amempangia mtu kujua safari yake iko lini na ataondoka kwa sababu gani. Kwa hiyo niombe sana tuwe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Kinachoweza kumsaidia mzazi wetu sasa hivi ni dua. Ni dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie safari yake iwe nyepesi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema.